Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Apostle John Kapeta, Apostle wa Christocracy Africa. Ninachukua nafasi hii ni kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na nichukue fursa hii niongee kuhusu utambulizi wa Kristokrasia. Kristokrasia ni nini? Kristokrasia ni mamlaka ya ufalme wa Mungu duniani kupitia kanisa. Haya mamlaka ambayo Kristo alikuja kuyaleta wakati amekuja kuleta urejesho wa kile kilichokuwa kimepotea katika bustani ya Edeni kupitia yule Adamu wa kwanza. Kwa hiyo Yesu Kristo akaja kwa ajili ya kurejesha kwa kimepotea. Kwa hiyo alipofika Yesu Kristo amekuja na mfumo wa mamlaka ya utawala wake ambayo yanaitwa Kristokrasia. Na mara nyingi tunaposema Kristokrasia, watu wengi kujiuliza ili neno limetokea wapi? Huu ufunuo ni ufunuo ambao uko kwenye Biblia. Kwa kuwa ufunuo wote msingi wake lazima uwe neno la Mungu. Na msingi wa Kristokrasia uko kwenye Biblia, na tafsiri yake hii imekuja kupitia ufunuo huu kwa mtumishi wa Mungu aliyeupokea, Askofu Joseph Alexander, ambaye ni mkurugenzi wa chuo cha Kristokrasia cha mamlaka, kinafundisha pia na masuala ya utawala kilichopo Marekani, New York. Kwa hiyo niseme ya kwamba mpendwa, ili ni somo la muhimu sana wewe kulielewa kama mtumishi wa Mungu, kama mteule, kwa sababu bila kuelewa ili somo, kuelewa huu ufunuo jinsi ambavyo unatafsiriwa, ni vigumu sana wewe kuweza kumtumikia Mungu katika ufalme wake jinsi Mungu anavyokusudia. Kristokrasia inatokea wapi? Tunapochukua Biblia, kuna kitu kimoja ambacho Yesu Kristo ameongea. Na kabla mimi kuweza kueleza Yesu alivyosema, nitakueleza kwanza mfumo mmoja wa mamlaka ya utawala ambao umependwa sana hapa duniani na watu wote na mataifa mengi. Ni kama vile mfumo wa mamlaka ya utawala ya kidemokrasia. Kila taifa linahitaji demokrasia, kila taifa linataka mamlaka ya utawala ya ilo taifa iwe ya kidemokrasia. Maana yake ni demokrasia ni mamlaka au ni serikali ya wanadamu kwa ajili ya wanadamu. Maana yake wanadamu wanachagua kiongozi. Hawa wanadamu ni raia, lakini wao ndio wanaopiga kura ya kumchagua kiongozi atakayewatawala. Kwa hiyo tumeona hata uchaguzi unaofanyika katika mataifa tofauti, likiwemo pia taifa letu, watu au raia wana haki ya kupiga kura kumchagua kiongozi wao, na ule kiongozi ambaye anachaguliwa lazima hafanye matakwa ya wale waliomchagua. Kwa hiyo yale ambayo atakuwa amewaahidi anatakiwa ayafanye baada ya kuchaguliwa, vinginevyo yanakuja kuwa kinyume kabisa na yale aliyokuwa ameahidi, na uchaguzi unaokuja baadaye hatachaguliwa tena. Huu ni mfumo ambao watu wanaupenda, ni mfumo ambao ulimwengu mzima unapenda, na ni kweli ni mfumo ambao umekubalika hata na Mungu ameupenda. Lakini Kristokrasia ni tofauti. Nitakwenda kukupatia kitabu kimoja kwenye Biblia, mahali ambapo Kristokrasia tafsiri yake imeanzia pale kupitia ufunuo huu. Na hiki kitabu ni Yohana sura yake ya 15 mstari wa 16. Yesu Kristo anasema, sio nyinyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi, ili mkazae matunda na matunda yenu yadumu. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni aina tofauti ya kura, ni aina tofauti ya uchaguzi. Katika mfumo wa demokrasia wanadamu, raia wanachagua kiongozi, lakini katika mfumo wa Kristokrasia ni Kristo anayechagua watu wake. Kwa hiyo wewe mtumishi wa Mungu, wewe kijakazi wa Mungu, umechaguliwa na Mungu, hujachaguliwa na wanadamu. Kwa hiyo anasema sio nyinyi mlionichagua, ni mimi niliyekuchagueni ili mkazae matunda na matunda yenu yapate kudumu. Kwa hiyo hatuna budi kufanya kusudi la ule aliyetuchagua, kama vile waliochaguliwa kwa mfumo wa demokrasia wanavyo pia fanya makusudi na matakwa ya wale waliowachagua. Ili tuendelee kuishi vizuri na Kristo, inatakiwa tufanye kusudi lake. Unaweza kujiuliza kwa nini imekuwa Kristokrasia? Kwa nini lile neno linatamkwa? Ninataka nikwambie kwamba Kristokrasia ni muundo wa majina mawili. Jina la kwanza ni Christos, kwa Kilatini inamaanisha ya kwamba mpakwa mafuta wa Mungu au Masihi wa Bwana. Kwa hiyo krasia kwa Kilatini maana yake ni mfumo wa utawala. Kwa hiyo mahali popote ambapo pana mfumo fulani wa utawala, neno krasia inafanya kazi, kama vile birokrasia, demokrasia na theokrasia. Kuna vitu kama hivyo. Mahali popote panakuwa mamlaka na utawala fulani ambao uwepo, Unakuta haya maneno yanatumiwa pale. Kwa hiyo katika sasa ufalme wa Mungu kuna kitu kinachoitwa Kristokrasia. Kwa hiyo ni muundo wa majina mawili, Kristo mpakwa mafuta wa Mungu au Mesihi wa Mungu, na krasia mamlaka ya utawala, mfumo wa mamlaka ya utawala. Unapoyaweka mahali pamoja yanatengeneza jina Kristokrasia. Kwa hiyo hapo tunaona sasa Kristo na mfumo wake wa utawala. Sasa sisi ambayo Kristo ametuita, ametuchagua, tayari tuko kwenye mfumo ule wa mamlaka ya utawala wake. Lazima tuelewe mamlaka ya utawala huu yakoje, yanafanya kazi namna gani. Kwa nini tunasema Kristo ana mamlaka ya utawala? Kwa sababu tunaposoma katika kitabu cha Isaya 9, Isaya sura yake ya 9 mstari ule wa 6, Biblia inasema ya kwamba kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, naye utawala utakuwa mbegani kwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kwa hiyo unakuta kwamba Isaya anatabiri vizuri, anaonyesha kwamba kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, mamlaka ya utawala yatakuwa mabegani mwake. Kwa hiyo hapo ndipo tunapoona kwamba Kristo amekuja, ni mfalme wa amani, mshauri wa ajabu, mamlaka ya utawala au serikali, mamlaka ya serikali yatakuwa mabegani mwake. Kwa hiyo huyo Kristo anapozaliwa, amezaliwa akiwa kama mfalme. Kwa hiyo huu ufalme amekuja nao ili, unaposoma mstari wa 7, mstari wa 7 unasema ya kwamba kuongezeka kwa utawala wake na amani hakutakuwa na mwisho. Atatawala katika kiti cha enzi cha Daudi na juu ya ufalme wake, akithibitisha na kuutegemeza kwa haki na kwa adili tangu wakati huu hata milele. Biblia inaonyesha vizuri ya kwamba utawala wa huu mfalme, utawala wake wa amani hautakuwa na mwisho. Kwa hiyo Yesu Kristo anapokuja, amekuja kama mfalme na utawala wake wa amani, ufalme wake ni wa amani, hautakuwa na mwisho, hautakuwa na kikomo. Kwa hiyo wewe na mimi, mtumishi wa Mungu, tumeitwa kama watendakazi katika ufalme huu wa Mungu. Na katika huu ufalme lazima tujue kwamba ni ufalme wa amani ambao hautakuwa na mwisho. Kwa hiyo kufanya kazi ya Bwana katika amani ni jambo la msingi sana mpendwa. Kufanya kazi ya Bwana kutafuta amani ni jambo ambalo Bwana ameliagiza tuwe nalo. Ndio maana tunapofundisha somo la Kristokrasia ni la muhimu sana mtumishi wa Mungu upate kulielewa, ujue kwamba Kristo ni mfalme na sisi ni watendakazi katika ufalme wake. Kama sisi ni watendakazi katika ufalme wake, lazima tujue kwamba Kristo ametuagiza sisi kufanya kitu gani. Ndio maana amesema ya kwamba sio sisi tuliomchagua kama wanavyochaguliwa watu wengine kwa njia ya demokrasia, lakini sisi alituchagua sisi kupitia ushauri au halmashauri ya mbinguni, akakuchagua wewe, akanichagua mimi, akatufanya sisi kuwa mitume, nabii, walimu, wachungaji na watu wote wanaofanya kazi katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni vyema wewe na mimi tuelewe ya kwamba kazi ya ufalme wa Mungu tunaifanya kwa namna gani. Ndio maana Kristokrasia ni ya muhimu sana wewe na mimi tupate kuelewa na kujua ya kwamba sisi tuko katika ufalme ambao hautakuwa na mwisho. Ndio maana kama mtume wa Kristokrasia Afrika, ninataka nitume ujumbe huu, nitoe somo ili ya kwamba unaweza ukalifuata kwa njia ya YouTube, unaweza ukalifuata kwa njia ya Facebook, unaweza ukalifuata, unaweza kajiunga kwenye chuo cha Kristokrasia UCG, chuo cha Christocracy University of Christocracy College of Governance. Unaweza ukafuata pia masomo yetu kwa njia ya mtandao kama tunavyoyatoa. Mungu akubariki. Ni Apostle John Kapeta, mtume wa Kristokrasia Afrika.